Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Aziza pamoja na Devran. Baada ya Dogo Samit kuonekana ni mzima wa afya, kila kitu kimeenda poa. Sasa hawa wawili wakatoka nje na kuanza kupiga story. Lakini bwana mkubwa alimwambia hivi, mimi sidhani kama nitafika hadi leo hii. Nilidhani kwamba nitaishia gerezani huku nitakuwa nimemuua bwana mkubwa Yavuz. Sasa bibi akamwambia hivi, usijali, kila kitu kitaenda sana. Bibi akaanza kumshukuru bwana mkubwa Devran kwa kuwa naye katika kipindi kigumu, lakini bwana mkubwa Devran akamwambia sasa hivi mpango wangu ni kuwa baba bora katika familia yangu. Mwisho wa siku akamwambia hivi, usijali, kila kitu kitaenda kwa wakati wako. Umeelewa Devran? Wakaanza kubadilishana mawazo, bibi story huku story huku story, yani wanabadilisha mawazo ili kupoteza muda wa kuendelea kukaa pale hospitalini. Sasa kwa upande wa pili, huyu mamake na Yavuz bana anapigwa simu na kuambiwa kwamba bwana mkubwa Devran ni mgumba, hawezi kumpa mwanamke yote ujauzito. Sasa akamuuliza, mwanangu Yavuz, wewe utafanyaje? Bwana mkubwa Yavuz anamwambia, sikiza mama, mimi mpango wangu ni kwamba hivi tutaidondosha familia ya Aras kama tulivyofanya kule madini, umeelewa mama? Kwa njia ya kumtumia bwana Firat. Firat nitampelekesha na kumfanya awe chini ya himaya yangu. Mama, unachotakiwa ni kuniamini. Sasa huku naye Neka anazuiwa na mwanae kwamba asiingie ndani harusi, na kwanza kumwambia bibi, huyu mtoto wako hawezi kuingia ndani, lakini Neka kwa ujeuri akaingia na kumwambia, sikiza, wewe umiliki chochote, kama unamiliki hii nyumba nionyeshe hati. Naye bwana Hashim anamwambia tuonyeshe hati, kuna dakika subiri, nitaenda kumwambia mjomba anipe. Sasa akatokea Imra kutokea akamwambia, jamani, kuna ombea moto moto, nimesikia kwa masikio yangu kwamba bwana mkubwa David anadaiwa. Kila mtu anambia uongo huo, yaani mimi ninavyomjua huyo ni uongo. Sasa wiki moja baadaye bwana mkubwa Samit anaruhusiwa sasa kutoka hospitalini kuletwa nyumbani. Hawa walikuwa wanamwandalia mahala pa kutua. Alafu mwisho wa siku huyu mama yake na Dave bwana akaanza kuchafulia yale, yani kwanza kukashia maana hivi na hivi, mimi nyuso nyuso. Mwisho wa siku bibi Zela akabidi atutoe hasira. Sasa akaenda kumpokea mdogo wao Samit kule nje na kumleta na akamwambia jamani, poleni sana. Lakini mdogo janja amwambia sikiliza, ulizani nitakufa? Bibi Melissa aliumbuliwa na watu wote pale. Mwisho wa siku watu wote wakaondoka. Sasa Melissa akabaki na Suzana na bwana mkubwa Yusuf. Sasa Yusuf amesikiza, hilo wewe unalo mwenyewe, kila mtu amekutenga, baki na maisha yako. Huku bwana mkubwa Samit anashangaa chumba kilivyopambwa na kupendeza. Mwisho wa siku anaambia kaka yake Jemo amvalishe jezi aliyokuwa ameandaliwa pale iliyoandikwa jina lake la Samit. Kisha akamwambia nakushukuru sana kakangu. Dogo akawa anavalisha ile jezi taratibu kwa ustadi mkubwa. Mwisho wa siku akamwambia nashukuru wote na hii nimeipenda na pia kwa dini yangu tukufu na Qur'an. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akaitwa na mama yake kwamba njoo huku chini na kuomba. Bwana mkubwa Devran akatii wito wa mama, akamwambia mama, niambie unanitia nini? Mama mtu akamwambia sikiza mwanangu, umekaa na huyu mwanamke kwa muda mrefu. Nachotaka ni kitu kimoja. Mpe talaka nikutafutie mwanamke mwingine. Lakini bwana mkubwa akamwambia hivi, mama, hilo haliwezekani. Kwa sasa hivi nipo na mipango yangu. Sikiza mwanangu, nahitaji mjukuu kuanzia sasa hivi. Kama huwezi kumpa mwanamke talaka, nitakutafutia mwanamke mwingine aitwaye Mary. Huyo ndiye atakufaa na huyo ndiye atanifaa kumzalia mjukuu wangu. Umenielewa?